فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nini hukmu ya mama anayemfunza binti yake kudai talaka pasipo kuwa na mambo ya msingi, na huyo mke tayari ana watoto watatu na kampa uhuru binti yake mpaka anaingia kwenye zinaa? Jawabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ma ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna, mwanamke yeyote atakayemdai mumewe talaka pasina ubaya wowote, pasina shida yoyote inayompelekea kudai talaka, basi ni haramu juu yake harufu ya peponi, na hilo linaashiria kwamba yeye hatoingia peponi. Kwa hiyo kosa kubwa sana hili la kudai talaka pasina sababu ya kimsingi. Huyu mama anayemfundisha mwanaye kudai talaka bila ya sababu ajue kwamba anashirikiana naye katika uovu na uadui. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi waludwan, na saidianeni katika wema na uchamungu, msisaidiane katika uovu na kufanya uadui. Na mwenye kushirikiana katika uovu na kufanya uadui ajue kwamba atashirikiana vile vile na hao wanaoshirikiana nao katika hatma yao, hatma mbaya itakayowakuta. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hiyo wamche Mwenyezi Mungu huyu mama na mwanawe, na watubu kwake kutokana na ubaya wanaoufanya ambao utawaangamiza, kwa vile yote haya ni makosa makubwa. Zinaa ni kosa kubwa, na kudai talaka bila ya sababu za kimsingi ni kosa kubwa, kwa sababu yote yanampelekea mtu kuangamia katika adhabu ya milele. Mwenyezi Mungu atulinde. Na mtu haimjuzii kumtii kiumbe yeyote, hata kama ni mzazi wake, ikiwa anamwamuru kumwasi Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi Muumba. Wallahu aalam.